Huyu ndugu yangu. Huyu ndugu yangu, njoo, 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 njoo. Eh bwana, eh bwana. Eh bwana. Tukaa wapi? Njoo utopolo ndugu yangu, wewe ndugu yangu bwana. Eh. Eh bwana, mambo yanasemaje?
Mbona umemtia kabali?
Nimemtia kwa sababu aliyokuwa anaongea ngenga vitu ambavyo vipo. Mimi kila siku Mzaramo ninavyosema, kobwina umoto midevu yokokwa. Yaani wanapuliza moto huku midevu inaungua. Umeiona hii inaungua? Rangi yake mmeiona? Hii ndio maana halisi ya kuwa wanaungua. Hatushangai wao kukimbia leo gemu, kwa sababu mpira tunacheza watu wawili, haingii mwingine watatu wala wanne. Kama unajiweza unatakiwa upange, upambane.
Wanasema taarifa imekuja ghafla.
Okay, na sisi tumepata ghafla au taarifa tumeitoa sisi? Sisi tulijua watapata kigezo cha kukimbia na hapa wamepenya. Kama walidiriki kuamua wakimbie kwenye ligi wajitoe, hatutashangazwa na hili. Kwa hiyo utopolo, haya mambo wameyapanga, wamejua. Bwana, wale jamaa washateleza. Walivyoona wameteleza tu bodi ya ligi. Kwa hiyo wao wameamua hapa ndo pa kutoka nduki.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kosa lipo katika bodi ya ligi, sio Simba, Yanga wala.
Sio Simba, sio sisi. Kwa hiyo wao na sisi ilitakiwa tuheshimu bodi ya ligi na tupige.
Kwa kosa halijatokea kwenu.
Alitokea kwetu linatokeaje? Kama wamekosea huko kupanga, mfano ingetokea mvua imenyesha kubwa, wachezaji wangeingizwa ndani, wangekaa mpaka mpira mvua itakapotulia, labda at least masaa matatu. Masaa matatu mkiingizwa ndani unagairi? Hawezi kugairi. Kwa hiyo ina maana hawa ndugu zetu leo wameweka mpira kwa pani na wanakimbia. Umeelewa? Kwa hiyo si hatushangai, haya tuliyajua.
Kwa mtizamo huu, Young Africans unaona wamesusa, wamegoma.
Hawa kwenye kucheza wamekimbia, wametuogopa. Kwa sababu si unajua kucheza ni lazima, na wao walikuwa wanakimbilia tu wacheze. Lakini tunaomba Mungu hatasusa tena FA. Bodi ya ligi wafanye wanavyofanya, tuwakamate FA robo finali, shughuli iishe. Tukiwakamata robo finali hawa tutawamaliza. Ndio maana sisi tunasema siku zote, usungu msungile mdodo, mkulu miago uendi kumsungulia. Hawa ni watoto kwetu, tutawachungulia sana. Wao kutuchungulia sisi wakubwa, sisi tunaenda kupambana na Mamelodi. Mzee Utopolo njoo umalizie hapa. Njoo kimbie. Bwege.
Anaongea sana mwachi mwenzake, tatizo lake.
Basi mjibu wewe.
Mimi namjibu kwa sababu gani? Huyu anakuwa sio muelewa, anakuwa na maneno mengi sana. Sisi Yanga tumefuata utaratibu wa TFF waliopanga, si ndio? Mwezi mzima wana promote kwenye TV, kwenye redio, sehemu nyingi kwamba mechi ni saa ngapi? Ni tarehe 8 saa 11, si ndio? Hata jana rais kaongea, rais wa TFF ameongea akasema hivi, geti itafungwa saa ngapi? Saa 10, si ndio? Mechi inaanza saa ngapi? Geti itafungwa saa 10 pale mwisho wa kuingia. Au hujaja muda huo ukae nje. Lakini mpira unaanza saa ngapi? Saa 11. Iweje kuanzia jana mpaka asubuhi saa 1 mpaka saa 6 mchana hivyo vitu vipo, si ndio? Kwa nini wakubadilisha ratiba yao kwamba mechi ni saa 1? Kwa nini? Kwa hiyo wametufanya sisi ni wananchi, sisi ndio Yanga bwana, sisi ndio Tanzania, sisi ndio tuleta uhuru hapa Tanzania, si ndio? Haiwezekani tuendeshe endeshe ovyo.
Haya maamuzi mnaowafanya, msimamo wa ligi utasemaje?
Sisi hatuangalii msimamo wa tunachokiangalia ni sheria ifuatwe. Hawa wameshazoea kutuyumbisha yumbisha sana. Haiwezekani, lazima tuwe na msimamo wetu na sisi. Mimi niwashukuru viongozi wangu kufanya hili jambo. Ni jema, japo wao wanaumia kama tumewakimbia, hatujawakimbia. Sisi tumepeleka timu uwanjani, si ndio? Mtu kaja uwanjani tumefika pale. Wenyewe wangetakiwa watokee. Kwa nini hawakutokea? Wametogopa wao.
Mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Maneno achana. Nashukuru sana.
Sisi tuko level nyingine. Si umeelewa? Lakini ndugu zetu wanapenda sana kuongea. Sisi tunaambia vipi, mpira hauzungumzwi, mpira unachezwa. Sasa kama unachezwa, tuombe Mungu tuonane. Sisi tupo kimataifa, najua wewe haupo, hatuwezi kuonana. Tunaona kwenye ligi. Sasa tumeonana, tucheze mpira. Unapokuja na visingizio unakuwa huna sababu. Unasema TFF sijui kanuni inasema masaa 24 anatakiwa akupe taarifa ya kubadili muda. Sisi tunaambia kitu kimoja, kanuni imetengenezwa na TFF na TFF wao ndio waliotoa barua ya kusogeza masaa mawili mbele, mechi icheze saa 1. Kwa hiyo wao ndio wanajua sababu iliyowafanya game wasogeze mbele. Wewe unaposema mimi sichezi saa 1 nacheza saa 11, sawa na kuitwa mahakamani, umeambiwa bwana wewe una kesi mahakamani, tarehe yako tarehe 10, lakini mahakama ikakugia taarifa, haijalishi muda gani, njoo tarehe 11. Ukisema mimi nakuja tarehe 10, inakuwa umeigomea mahakama na mahakama haitoacha kukuhukumu kwa ujeuri wako.
Tayari Yanga wameondoka, nyinyi mnabaki mnafanya nini?
Sisi tumekuja kucheza game. Game saa 1 na TFF wamesema saa 1.
Ndio maana Simba imeingia sasa hivi. Wao wanaoishi kwa kanuni za kinajimu, kwa kanuni za kichawi, za kuamini kwamba wanashinda saa 11 au saa 10, saa 1 wanafungwa, waache waende. Lakini nawaambia kitu kimoja tu, kama wametukimbia katika ligi tutaonana FA. Mimi naambia kitu kimoja, labda FA na yao watukimbie, lakini mimi naamini, mimi naongea kwa sababu nina timu. Mimi siongei sana. Wachezaji wangu 11 ndio wanaonipa mimi jeuri. Wao kama wanajeuri, tuonane kwenye pichi. Swala la kuogopa muda, huo ni uoga na kutojiamini na kutokuwa na timu. Timu yao haina uwezo wa kushindana na sisi. Sisi kama mashabiki ambao starehe yetu ni mpira, sisi tumeumia. Sisi tumeumia. Kitendo cha kununua tiketi, cha kusafiri, kuja kushuhudia gemu, wao wanakimbia. Hao mashabiki wanaofurahi timu yao inaondoka hawana weledi.
Habibu, tumeongelea swala la Yanga kuondoka. Lakini tuongelee na swala la kubadilishwa kwa ratiba. Nyinyi mmelipokeaje kama wanasema?
Nimekwambia kitu kimoja. Ratiba ya saa 11 imepangwa na TFF. Ratiba ya saa 1 imepangwa na TFF. TFF ndio wenye mamlaka ya kuendesha soka Tanzania. Si umeelewa? Kama unavyoona Mheshimiwa Rais mwenye mamlaka ya kuendesha nchi hii anavyotaka yeye. Wewe unapoambia saa 1 fungua ofisi yako saa 3. Uletee barua, usiletee barua. Uletee masaa mawili, uletee nusu saa. Tii sheria. Si umeelewa sijui? TFF wao wameamuru game ichezwe saa 1, sio tarehe 9. Tarehe 8, sio Jumapili, ni Jumamosi. Isipokuwa sio saa 11, ni saa 1. Wewe unapogoma sichezi saa 11. Hii ligi sio ya GSM Blaza. Hii ni ligi ya TFF.
Habibu, mimi nikushukuru mzee wangu. Sasa hapa tunaendelea kubaki au na sisi tunaenda nyumbani?
Yaani sisi kwa sababu mechi ni saa 1 na ndio maana sisi tunaingia kwenda kusubiria mechi. Hao walioondoka wanajua wao wenyewe, lakini sisi tunajua kwa sababu ratiba ilishabadilika na TFF walishapanga utaratibu, kwa hiyo sisi tunajua mechi ni saa 1 na ndio maana sisi tunaingia saa hizi kwa ajili ya mechi. Hao walioondoka ni wao wenyewe, watajua wenyewe, lakini wakubali hii mechi. Ukumbuke ilipangwa muda mwingi na ikabadilishwa na kila mtu aliipokea. Iweje leo ikatae? Hivi mfano ingekuwa leo anacheza KMC na wao wangeondoka? Au kwa sababu leo ni Simba ndio maana anaondoka? Ingekuwa timu nyingine yote zaidi sio Simba, wangeondoka leo?
Sasa hivi tukitoka hapa tunapanda jukwani kuangalia mechi.
Tunaenda kule kuangalia mechi kwa sababu tumekuja mpaka taarifa mpaka kwenye simu zetu zimekuja, imebadilika. Na ndio maana sisi tumeingia saa hizi kwa sababu tunajua saa 1. Sio, umeelewa? Na ndio maana
Simba akipangua
Sisi twende tukaangalie mechi.
Tukaangalia ndugu yangu, tukaangalie.
Twende tukaangalie mechi. Tunapita wapi huku? Twenzetu.